Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte ameimarisha ushindi wake dhidi ya mpinzani wake anayepinga Uislamu Geert Wilders akijipatia viti 33 baada ya kuhesabiwa karibu kura zote. Chama cha Wilders kimeshika nafasi ya pili kwa kupata viti 20 kati ya jumla ya viti 150 vya bunge la Uholanzi. Umoja wa Ulaya umepongeza ushindi wa Rutte katika uchaguzi uliokuwa ukifuatiliwa kwa karibu hasa na mataifa ya Ufaransa na Ujerumani yaliyo na uchaguzi mwaka huu. Mahakama ya jimbo la Hawaii nchini Marekani imezuia marufuku mpya ya Rais Donald Trump iliyokuwa ianze kutekelezwa leo dhidi ya wageni kutoka mataifa 6 ya Kiislamu. Shauri la kupinga marufuku hiyo mpya liliwasilishwa mahakamani na chama cha haki za kiraia cha Marekani na makundi mengi yanayowakilisha wahamiaji, wakimbizi na familia zao. Trump ameendelea kutetea marufuku hiyo akisema ni kulinda usalama wa taifa. Raia wa Brazil wameandamana kupinga mipango ya serikali ya kufanya mabadiliko ya kanuni za kazi na pensheni. Makumi kwa mamia walimiminika katika mitaa ya miji ya Sao Paulo na Rio de Janeiro. Ikiwa itatekelezwa, itawalazimu wafanyakazi kutumia masaa mengi kazini na kupata pensheni kidogo pindi wanapostaafu. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Boris Johnson amewasili Uganda akitokea Somalia. Johnson amekutana na kufanya mazungumzo na Rais Yoweri Museveni. Pia atazitembelea Kenya na Ethiopia kujadili juu ya usalama wa kikanda. Hatimaye Zanzibar imekubaliwa uanachama wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Hatua hiyo itaiwezesha Zanzibar kupeleka timu ya taifa katika michuano ya kombe la Afrika pamoja na kuwa na kura ya maamuzi. Zanzibar inakuwa mwanachama wa 55 wa shirikisho hilo. Pia rais wa shirikisho la soka la Madagascar Ahmad Ahmad amechaguliwa kuwa rais wa CAF akimwangusha Issa Hayatou aliyeliongoza shirikisho hilo kwa miaka 29.